Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Hotuba ya kambi ya upinzani itakuwa imegawanyika katika sehemu mbili, ambapo mimi nitawasilisha taarifa ya hali ya uchumi na mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano, na msemaji mkuu wa kambi katika Wizara ya Fedha Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe atawasilisha hotuba mbadala ya bajeti ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 96 kifungu kidogo cha 6 ya kanuni za kudumu za Bunge mwaka 2007, naomba kuwasilisha maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuhusu taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2011-12 na mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2012-13 kama ulivyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuwa hapa siku hii ya leo. Kwa masikitiko makubwa, napenda kutoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na wapenzi na viongozi wote wa Chadema kwa msiba mkubwa wa kuondokewa na mmoja wa waasisi wa chama chetu, Mzee Mohamed Ali Nyanga maarufu kama Bob Makani. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi na aipe familia ya marehemu moyo wa subira na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu. Pongezi za pekee ziwaendee viongozi wote wa Chadema, wanachama na wafuasi wote wa chama kwa kazi kubwa na yenye mafanikio makubwa wanayoendelea kuifanya katika kukiimarisha na kukijenga chama nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mpango wowote uweze kufanikiwa katika malengo yaliyokusudiwa, ni lazima kuwe na dhamira ya dhati ya kuutekeleza. Kambi ya upinzani imebaini kwamba serikali haina dhamira ya dhati ya kuutekeleza mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano kwa kushindwa kutenga fedha za kutosha kugharamia miradi ya maendeleo kama ilivyoainishwa katika mpango. Rejea mpango wa maendeleo wa mwaka 2012-13 na bajeti ya serikali kama ilivyowasilishwa hapa bungeni. Ukuaji wa pato la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, takwimu za serikali zinaonyesha kuwa mwaka 2011 pato halisi la taifa lilishuka kwa kiwango cha asilimia 0.6 ikilinganishwa na mwaka 2010. Kwa maana kwamba mwaka 2011 ukuaji wa pato la taifa ulikuwa asilimia 6.4 na mwaka 2010 ulikuwa asilimia 7.0. Sekta ndogo ya mawasiliano ndiyo iliyoongoza kwa ukuaji wa asilimia 19, sekta ya uzalishaji viwandani asilimia 7.8, sekta ya kilimo ilipungua kutoka asilimia 4.2 mwaka 2010 hadi asilimia 3.9 mwaka 2011. Mheshimiwa Mwenyekiti, sura ya kwanza ya kitabu cha hali ya uchumi wa taifa katika mwaka 2011 inakiri kwamba kulikuwa na ukuaji mdogo wa pato la taifa. Hata hivyo, serikali inamlaumu Mwenyezi Mungu kwa kusababisha ukuaji huo usioridhisha wa pato la taifa. Kiwango kidogo cha ukuaji kilitokana na hali mbaya ya ukame iliyojitokeza katika sehemu mbalimbali nchini ambapo imeathiri sekta ya kilimo. Hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hali inayohitaji maelezo zaidi kutoka serikalini, serikali inadai katika aya ya 234 ya kitabu hicho hicho kwamba mwaka 2011 uzalishaji wa mazao ya chakula hususan ngano, mihogo, maharage, ndizi na viazi uliongezeka ikilinganishwa na mwaka 2010 kutokana na hali nzuri ya hewa na mtawanyiko mzuri wa mvua kwa ustawi wa mazao. Mkanganyiko huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dalili ya ukosefu wa umakini katika kuandaa taarifa muhimu za serikali na unaitia serikali hii aibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ilivyokuwa kwa mwaka 2010, serikali imeendelea kukiri kuwa ukuaji huu wa pato la taifa haukupunguza umaskini kama ilivyotarajiwa kwa sababu sekta zilizokuwa haraka hazitoi ajira kwa wananchi walio wengi na hasa walioko vijijini ambao wanategemea kilimo. Wananchi wengi hasa walioko vijijini. Ni lini sasa serikali itaweka bayana mikakati inayotekelezeka itakayowafanya wananchi walio wengi wanufaike na ukuaji huo wa uchumi?
Waziri kivuli wa fedha atakaposoma bajeti mbadala ataweka bayana mikakati itakayotekelezeka ukuaji wa uchumi kwa wananchi walio wengi na hasa wa kipato cha chini waishio vijijini. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongezeka kwa kasi kwa bei za bidhaa na huduma kuliathiri sana bajeti ya serikali ya mwaka unaokwisha. Wakati mfumuko wa bei mwezi Julai mwaka 2011-12 ulikuwa asilimia 13, ulifikia asilimia 19.2 mwezi Novemba mwaka huo wa fedha. Hii maana yake ni kwamba bajeti ya serikali iliyopitishwa na bunge mwezi Juni mwaka 2011 ilipungua uwezo wake wa kununua bidhaa na huduma kwa takriban asilimia 6. Hii ni sawa na kusema kuwa shilingi 780 bilioni ziliyeyuka katika bajeti katika kipindi cha miezi minne tu ya utekelezaji wake. Aidha, kufikia mwezi Disemba 2011 mfumuko wa bei ulifikia asilimia 19.8 na mfumuko wa bei za chakula ulipanda hadi asilimia 25.6 kutoka asilimia 6.3 mwezi Disemba 2010. Kutokana na kasi hiyo ya ukuaji wa mfumuko wa bei, ni dhahiri kwamba sehemu kubwa ya bajeti na hasa bajeti ya maendeleo ilishindwa kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya zaidi kwa wananchi kwani mfumuko wa bei za chakula umekuwa kwa kasi mno. Ofisi ya takwimu imeonyesha kuwa wakati mfumuko wa bei za vyakula ulikuwa asilimia 14.8 mwezi Julai, ulifikia asilimia 24.7 mwezi Novemba 2011. Ukilinganisha na bei za vyakula mwaka 2010, mwananchi amepoteza uwezo wa kununua chakula kwa zaidi ya robo kati ya Novemba 2010 na Novemba 2011. Jumla ya vyakula ambavyo mwananchi alinunua kwa shilingi 10,000 mwaka 2010, sasa atanunua kiwango kile kile kwa shilingi 12,500. Bei za vyakula zimeongezeka kwa kiwango hiki wakati kipato cha mwananchi kipo pale pale. Mwathirika mkubwa wa mfumuko wa bei ni mwananchi wa kawaida na mwenye kipato cha chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwa undani utakuta mfumuko wa bei wa bidhaa kama mchele, sukari, nyama na samaki umekuwa maradufu. Bei ya mchele imekuwa kwa asilimia 50, sukari asilimia 50, nyama asilimia 30 na samaki kwa takriban asilimia 40. Bidhaa hizi zote muhimu ni muhimu sana kwa mahitaji ya chakula kwa wananchi walio wengi. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa hadi sasa serikali imeshindwa kutoa suluhisho la mfumuko wa bei ambao kwa kiasi kikubwa unachangiwa na bei za vyakula. Serikali imeendelea kutoa sababu za bei kupanda bila kutoa majawabu. Wananchi wamechoka kusikia sababu za mfumuko wa bei. Wanachotaka kuona ni hatua mwafaka zinachukuliwa kudhibiti mfumuko huu wa bei na hivyo kupunguza ukali wa maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba mbadala ya kambi rasmi ya upinzani kwa mwaka wa fedha 2008-2009, kwa mujibu wa hansard za Bunge tulipendekeza mambo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, na nukuu, bei za mafuta ya dizeli kwa makao makuu ya mikoa kwa tarehe 16 hadi 31 mwezi Mei 2008 ilikuwa kama ifuatavyo kwa baadhi ya mikoa. Dar es Salaam shilingi 1654.09 petroli na 1888.9 kwa dizeli na kwa lita, huku mafuta ya taa yakiwa 1488.2 kwa lita. Kagera ilikuwa 1748.9 petroli na 1979.7 kwa dizeli kwa lita, huku mafuta ya taa yakiwa 1583.08. Kigoma ilikuwa 1930 petroli na 2080 diesel kwa lita na mafuta ya taa 1550 kwa lita, na hali katika mkoa wa Mbeya ilikuwa 1850 petroli na 2000 diesel kwa lita, huku mafuta ya taa yakiwa 1500 kwa lita, na Zanzibar diesel ni wastani wa 1850 kwa bei ya wastani ya 1800 kwa lita. Hizi ni bei za mijini. Vijijini ambako kuna umaskini uliokithiri na mahitaji ya nishati kwa ajili ya usafiri, kilimo na kadhalika, wastani wa bei ni 2200 kwa lita. Hivyo kwa bei za bidhaa nyingine kama simenti, mabati na kadhalika. Je, umaskini utapungua wakati sehemu kubwa ya jamii inaishi vijijini?
Mheshimiwa Spika, nchi kama India bei za vijijini na mijini ni tofauti na ndio maana wamemudu kuzalisha chakula cha kutosha. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi maeneo ya vijijini na vipato vyao ni vidogo. Haiingii akilini kuwa bei za bidhaa na huduma za vijijini ni kubwa kuliko za mijini kama kweli kuna nia ya dhati ya kuwakwamua wananchi walio wengi wa vijijini. Kambi ya upinzani tunazidi kusisitiza ushauri tulioutoa kipindi hicho kuwa ufanyiwe kazi, kwani asilimia kubwa ya Watanzania wanaishi maeneo ya vijijini na vipato vyao ni vidogo. Ni lazima sasa serikali ipange bei maalum za nishati kwa maeneo ya vijijini ili kuongeza uzalishaji na kuwapunguzia gharama za maisha. Tuige mfumo huu kutoka nchi ya India ambao ulifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Thamani ya shilingi ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, thamani ya shilingi ya Tanzania imeendelea kushuka ukilinganisha na fedha za kigeni, na hii inatokana na kukosekana kwa mikakati thabiti ya kuhakikisha kuwa shilingi inaimarika kwenye soko na hasa kutokana na sera mbovu za kiuchumi na usimamizi usio makini. Kushuka kwa thamani ya shilingi licha ya kupanda kwa mauzo yetu nje kwa sekta zote mbili tunazotegemea sana kama madini na utalii, kunaacha maswali mengi kuhusiana na chaguo letu kuhusu hifadhi ya fedha za kigeni. Kambi ya upinzani inaunga mkono ushauri uliotolewa na kamati ya Bunge ya hesabu za mashirika ya umma kwamba sasa Benki Kuu ya Tanzania ianze kutunza sehemu ya hifadhi ya nchi katika dhahabu. Benki Kuu inunue dhahabu kutoka kwa wachimbaji wadogo wadogo, na pia tuangalie uwezekano wa kutoza sehemu ya mrahaba katika madini kama dhahabu safi. Misaada na mikopo ya kibajeti. Serikali katika hotuba yake inasema kuwa kwa kipindi cha Julai 2011 hadi Machi 2012 ilipokea misaada na mikopo toka nje ya nchi yenye asilimia 85 ya makadirio ya shilingi bilioni 869.4 kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi ya upinzani inaelewa kabisa umuhimu wa fedha hizo toka nje, lakini ni kweli fedha hizo zinatumika kuleta maendeleo kwa wananchi? Fedha hizo zilikopwa kwa miradi gani hasa ya maendeleo? Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo haya yote ambayo kambi ya upinzani itayapa msukumo katika hotuba ya bajeti yake mbadala ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa utatuzi wake ni lazima uhusishe mtazamo mpana wa kiuchumi. Deni la taifa. Deni la taifa linaonekana kuongezeka kwa kasi ya ajabu sana na hivyo kupelekea taifa kuwa na mzigo mkubwa sana wa madeni. Kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya mipango iliyowasilishwa bungeni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2012, ukurasa wa 12 aya 25 inaonyesha kuwa deni la taifa limeongezeka kwa asilimia 15.4 kati ya Machi 2011 hadi Machi 2012 kutoka shilingi trilioni 17.6 hadi trilioni 20.3. Cha kushangaza ni kwamba serikali inatuambia kuwa deni hilo linahimilika, ili hali wananchi ambao ndio walipaji wa deni hilo wako hohehahe kimaisha. Aidha, hoja kwamba deni hili linahimilika inatia shaka kwa vile deni letu la nje halijawahi kupungua katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hotuba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa mwaka wa fedha 2011-12 tulipendekeza ufanyike uchunguzi maalum kwenye deni la taifa ili mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atuambie madeni haya tunayokopa kwa kasi ya namna hii tunayapeleka kwenye miradi gani na namna gani tunaweza kudhibiti deni la taifa. Mwaka huu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunarejea ushauri huo kwani mwenendo wa kukopa unatakiwa ujulikane na uwekewe uangalizi maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta za kiuchumi na kijamii ndiyo kioo cha kutolea tathmini ni jinsi gani utendaji wa serikali kwa kipindi kilichopita ulivyofanikiwa au ulivyoshindwa. Maoni ya kambi ya upinzani katika hili ni kwamba serikali imeshindwa vibaya kuwaonyesha wananchi kuwa ipo na inafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inahoji serikali kushindwa kutoa fedha kwa wizara za kisekta kama ambavyo zilikuwa zimetengwa na bunge hili ili kufanya kazi.
Lakini kwa masikitiko makubwa, fedha hizo zilishindwa kupelekwa zote na hivyo kusababisha miradi na huduma za jamii kutokutekelezwa. Hili limejidhihirisha kwa kamati sita za bunge za kudumu kukataa kupitisha bajeti za kisekta kwa kutaka maelezo ya utekelezaji wa bajeti zilizopita. Madai ya kamati yalikuwa ni kwa nini miradi haikutekelezwa na pia ni kwa nini fedha zinazoombwa ni kidogo kuweza kutekeleza miradi na huduma katika sekta hizo kabla ya kupitisha bajeti mpya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2011-12 sekta ya miundombinu ilitengewa jumla ya asilimia 20.6 ya jumla ya bajeti ya shilingi trilioni 13.5 na Watanzania wote watakuwa ni mashahidi. Je, reli ya kati pamoja na injini zake na mabehewa vilikarabatiwa kama tulivyoambiwa katika mwaka wa fedha unaoisha? Huku ni kulidanganya bunge pamoja na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelezo zaidi kuonyesha jinsi gani serikali imeshindwa kutekeleza bajeti iliyopita yatatolewa na wasemaji wakuu katika sekta mbalimbali za uchumi na kijamii. Uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa mwaka 2011 serikali inasema iliendelea utekelezaji wa sera ya taifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mifuko ya uwezeshaji na ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 7.1. Kambi ya upinzani inauliza, uwezeshwaji huu unafanywa kwa kutumia kigezo gani? Kutokana na utafiti uliofanywa na taasisi ya utafiti wa kuondoa umaskini, yani REPOA, kuhusu upeo wa elimu kwa wananchi wanaoishi vijijini ambao wanajihusisha na ujasiriamali, asilimia 16.2 hawana elimu ya shuleni bali elimu isiyo rasmi, asilimia 69.5 wana elimu ya msingi na asilimia 14.3 wana elimu ya sekondari au elimu ya juu. Kambi ya upinzani bungeni inauliza, kwa viwango hivyo vya elimu, je, uwezeshaji wa kutoa fedha bila ya kutoa mafunzo ya biashara unaweza kuleta tija? Hii ni kutokana na ukweli kwamba idadi kubwa ya Watanzania wanaishi vijijini, hivyo uwezeshwaji kiuchumi wa namna yoyote ile ni lazima uangalie hali halisi wananchi hao. Bila mkakati wa kutoa elimu, kambi ya upinzani inahesabu kuwa haya ni matumizi ambayo hayakufanyiwa utafiti na hivyo ni upotevu wa fedha za walipa kodi. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kuangalia miradi ya kitaifa ya kimkakati, naomba kunukuu ukurasa wa 92 kifungu cha 4.31 katika mpango wa maendeleo ya miaka mitano toleo la Kiswahili kama ifuatavyo. Kwa kuelewa kuwa wakati wote kutakuwa na miradi ya uwekezaji nje ya mpango, serikali kuanzia sasa itakuwa inatenga asilimia 35 ya makadirio ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya kugharamia bajeti ya maendeleo kila mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maana rahisi, kulingana na nukuu hiyo, ni dhahiri kuwa serikali haina fedha, kwani makusanyo yote ya mapato ya ndani ni shilingi trilioni 9.08 wakati matumizi ya kawaida ni shilingi trilioni 10.6. Serikali imeainisha miradi ya kitaifa ya kimkakati ambayo italeta maendeleo ya haraka, hususan katika kuchochea maendeleo ya maeneo mengine na hivyo kuongeza ajira, kukabiliana na matatizo ya kiuchumi yaliyopo sasa na pia kuongeza pato la taifa. Ukurasa wa 25 ya 57 katika hotuba ya serikali ya taarifa ya uchumi na mipango wa mwaka 2012 inaeleza miradi husika. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni udhaifu mkubwa katika mfumo wetu wa bajeti, kwani unafanya wabunge wasijiridhishe ni nini wanapitisha. Hivyo basi, kambi ya upinzani inapendekeza kwamba taasisi zote za umma yakiwemo mashirika, taarifa zao za mapato na matumizi kwa mwaka wa bajeti ziwekwe kama viambatanisho kwenye bajeti kuu ya serikali ya mwaka husika. Mpango wa maendeleo wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mjadala kuhusu mpango wa maendeleo wa miaka mitano uliowasilishwa bungeni mwezi Juni mwaka jana, kambi ya upinzani bungeni ilihoji pamoja na mambo mengine uwezo wa utekelezaji wa mpango huo kama ulivyopitishwa na bunge hili tukufu. Kwa mfano, wakati mpango unadai kwamba gharama zinazotarajiwa kwa utekelezaji wake ni takriban shilingi trilioni 8.6 kwa mwaka huu au shilingi, kwa mwaka au shilingi trilioni 42.9 kwa kipindi cha miaka mitano. Katika mwaka wa kwanza wa utekelezaji wake, serikali ilitenga trilioni 4.9 tu. Katika kujaribu kuhalalisha mgao huo pungufu, serikali ilijitetea kwamba mwaka huo wa kwanza ulikuwa ni mwaka wa mpito.
Fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa miaka mitano kwa mwaka huu wa fedha zinathibitisha kwamba kauli ya serikali kwamba mwaka wa kwanza ulikuwa ni mwaka wa mpito ilikuwa ni lengo la kuwahadaa wananchi. Hii ni kwa sababu shilingi trilioni 4.5 zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo mwaka huu sio tu ni pungufu ya gharama tarajiwa ya trilioni 8.6 za kutekeleza mpango, bali pia ni pungufu ya fedha zilizotengwa kwa mwaka uliopita tulioambiwa ni wa mpito. Ni wazi kwa hiyo kwamba kama serikali yenyewe ilivyosema kuwa katika mpango huu ni kipimo cha ufanisi wa serikali na uchumi wa ujumla, kwamba serikali hii ya CCM haijawa na ufanisi wowote katika utekelezaji wake wa mpango na katika uendeleshaji wake wa uchumi kiujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeshindwa sio tu katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo kwa ujumla, bali pia imeshindwa kutekeleza ahadi zake zenyewe katika bunge hili tukufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadithi ya mwaka huu ni mbaya zaidi kuliko ya mwaka jana. Hii ni kwa sababu kati ya takriban shilingi trilioni 9 ambazo ni makadirio ya mapato ya ndani kwa mwaka huu wa fedha, serikali imetenga shilingi trilioni 2.2 au asilimia 24.4 tu ya mapato ya ndani kwa shughuli za maendeleo. Hii ina maana kwamba badala ya serikali kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa mpango ikilinganishwa na ulioitwa mwaka wa mpito, serikali hii ya CCM imepunguza ufanisi ikilinganishwa na makadirio ya mwaka huo wa mpito, licha ya kwamba makadirio yote yalikuwa pungufu. Kwa ushahidi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wazi kwamba serikali hii hii ya chama hiki hiki haina uwezo au nia ya kutekeleza mpango wa maendeleo wa miaka mitano licha ya kuwa na nyuso tofauti katika safu ya serikali hiyo hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi ya upinzani bungeni naamini kwamba serikali iliyopo madarakani inashindwa kusimamia mpango wa maendeleo ambao umezinduliwa kwa mbwembwe nyingi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitishwa na bunge hili. Ni wazi kuwa serikali hiyo haipaswi kuendelea kuaminiwa na wananchi kwamba ina uwezo au nia ya kusimamia maendeleo yetu na uchumi wa taifa letu. Serikali hii inapaswa kupumzishwa kwa manufaa ya nchi yetu ya sasa na ya vizazi vijavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa fedha, kambi rasmi ya upinzani sambamba na kurejea mapendekezo yake ya mwaka jana inapendekeza mambo yafuatayo. Moja, misamaha yote ya kodi lazima iidhinishwe na bunge hili tukufu kupitia kamati yake ya fedha na uchumi ili kuhakikisha kwamba misamaha ya kodi haizidi 1% ya pato la taifa. Kuongeza bajeti ya maendeleo hadi kufikia 35% ya mapato ya ndani. Kuelekeza fedha za kutosha kukarabati reli ya kati na kufufua njia za reli ya Tanga. Kuongeza wigo wa kutoza kodi ya ujuzi ili waajiri wote ikiwemo serikali na taasisi zake walipe tozo hiyo, tofauti na sasa ambapo sekta binafsi peke yake ndio wanaolipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, sijamalizia kidogo hotuba yangu, lakini naomba hasa nichukue taarifa kama ilivyowasilishwa kwa maandishi na nashukuru kwa kunisikiliza. Asante.
Nakushukuru Mheshimiwa Christine kwa kuwasilisha. Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuwasilisha maoni ya kambi ya upinzani kuhusu bajeti ya serikali na hivyo kuwasilisha bajeti mbadala ambayo kambi ya upinzani kama ingekuwa serikalini ndiyo ambayo ingeitekeleza. Kwanza napenda kuwapongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha na manaibu wake kwa kuteuliwa kuwa katika nafasi hizo, na naamini kabisa kwamba watajitahidi kwa kadri ya uwezo wao na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kuweza kutekeleza majukumu yao inavyopaswa kuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2011-12 serikali ilitangaza nia yake ya kupunguza makali ya maisha. Hatua mbalimbali zilichukuliwa ikiwamo kupunguza kodi na tozo kwenye mafuta ya dizeli na petroli, kuanza kutekeleza mpango wa dharura wa umeme na kutoa fedha za kununua chakula kwa wakala wa chakula. Serikali ilitumia shilingi bilioni 296 na dola za Kimarekani milioni 183 kwenye umeme.
Vile vile serikali ilitumia shilingi bilioni 27 kununua mahindi na kusambaza kwenye masoko. Mheshimiwa Mwenyekiti, licha ya hatua hizo zilizochukuliwa, mfumuko wa bei uliongezeka maradufu kutoka wastani wa asilimia 6.3 mwaka 2010-2011 mpaka wastani wa asilimia 17.8 mwaka 2011-12. Serikali imefeli katika lengo lake la kupunguza makali ya maisha kwa wananchi. Sio tu kwamba serikali imeshindwa kudhibiti upandaji holela wa gharama za maisha, bali pia hatua za serikali zimeongeza kasi ya kupanda kwa gharama hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi ya upinzani bungeni katika hotuba yake mbadala ya mwaka 2011-12 iliitaka serikali kushughulikia msingi wa mfumuko wa bei hapa nchini ambao ni uzalishaji mdogo wa mazao ya chakula. Tumeelezwa na Waziri Kivuli wa Mipango na Uchumi kwamba chakula peke yake ni asilimia 48 ya kapu la bidhaa na huduma ambazo mwananchi anatumia. Mfumuko wa bei ya chakula kinacholiwa nyumbani na kwenye migahawa ilikuwa asilimia 25 mwezi Februari mwaka huu, kwa mujibu wa taarifa ya Benki Kuu ya Monthly Economic Review ya mwezi Mei mwaka 2012. Vile vile mfumuko wa bei ya nishati inayotumika nyumbani na mafuta ya dizeli na petroli ulifikia asilimia 25 pia mwezi Mei mwaka 2012. Ni dhahiri kwamba iwapo tutadhibiti mfumuko wa bei ya chakula, tutaweza kushusha mfumuko wa bei kurudi kwenye tarakimu moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inapendekeza hatua zile zile ilizofanya mwaka wa fedha unaokwisha kwa kutoa vibali kwa wafanyabiashara vya kuagiza mchele na sukari. Katika hotuba yake, Waziri wa Fedha anasema, na nukuu, serikali ilitoa vibali vya kuagiza sukari bila kutoza kodi, bila kutoza ushuru wa forodha kiasi cha tani 200,000 ili kukabiliana na uhaba na kupanda kwa bei ya sukari. Ukurasa wa 9 ibara ya 15 ya hotuba ya Waziri wa Fedha. Baada ya hatua hii, bei ya sukari ilipanda kutoka shilingi 1700 mpaka shilingi 2000 na maeneo mengine mpaka shilingi 2800 kwenye maeneo mengi nchini. Waziri wa Fedha katika hotuba yake ya sasa anasema, na nukuu, hatua za haraka ambazo serikali itachukua ni pamoja na kutoa vibali vya uagizaji wa sukari na mchele kutoka nje. Serikali inachukua hatua zile zile kwa tatizo lile lile ikitegemea matokeo tofauti. Mheshimiwa, nirudie. Serikali inachukua hatua zile zile kwa tatizo lile lile ikitegemea matokeo tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi ya upinzani bungeni inapendekeza kwamba kwa wakati wa mpito serikali itumie taasisi za serikali kama Bodi ya Mazao Mchanganyiko na Wakala wa Hifadhi ya Chakula na Bodi ya Sukari, zipewe fedha, ziagize chakula, zisambaze kwenye masoko. Tunataka taasisi hizi za serikali zishindane na wafanyabiashara binafsi. Mheshimiwa Spika, sera ya mapato. Katika mwaka wa fedha 2011-12 serikali ilichukua hatua mbalimbali katika masuala ya kikodi. Katika bajeti mbadala pia tulipendekeza hatua mbalimbali ambazo tuliona zitaongeza mapato ya serikali na hivyo kutuwezesha kuweza kuendeleza nchi yetu. Baadhi ya maeneo ambayo tuliyapendekeza ni pamoja na kutunga sheria, kuimarisha sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004.